Songa mbele, shirika la Nation Media Group kupitia runinga ya NTV limejumuika na ulimwengu kuadhimisha siku ya kina baba duniani kupitia kipindi kilichopeperushwa mbashara kujadili mchango mkubwa unaotolewa na kina baba kwenye familia zao na jamii kwa jumla. Hayo yakijiri, serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Ndani imewapongeza kina baba kwa mchango mkubwa wanaotoa kwenye familia, huku wakisifiwa kuwa shujaa wa taifa hili. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zingine kutoka majimboni.
Kipindi hicho kilichoendeshwa na wanahabari wa runinga NTV waliwahimiza kina baba kuendelea kutoa mchango wao kwenye familia zao ili kuhakikisha wako salama salimini, huku wakiwataka kuchukua jukumu la kutoa elimu kwa watoto wao ili wawe watu wenye hekima na maadili mema kwenye jamii.
There's a difference between disappointing. It's important for you to sit down with them after the crime and explain to them that you still love them.
I've learned a lot. A lot of the lessons I've learned about fatherhood through my wife. So never downplay the value of the mother of children.
Yes. Yes.
Serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Ndani iliwapongeza kina baba siku hii ya kina baba duniani kwa mchango mkubwa wanaotoa kwenye familia, wakisifiwa kuwa shujaa wa taifa hili.
Spesiali ningependa kutambua kama.
Because a father is a leader, a father is a role model, a father is many things.
Katika kaunti ya Kiambu, Askofu David Munyiri wa kanisa la Glory Outreach Assembly eneo la Kahawa Wendani ameitaka serikali kutenga fedha zaidi za kuwasaidia kina baba wanaoshindwa kutimiza mahitaji ya familia zao kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Shule ya msingi ya kibinafsi ya Infield iliyoko katika eneo la Komarock, kaunti ya Nairobi, iliandaa hafla ya kualika kina baba shuleni humo kupata nafasi ya kutangamana na watoto wao kuadhimisha siku ya kimataifa ya kina baba duniani. Kulingana na msimamizi wa shule hiyo, kina baba ni kiungo muhimu sana kwenye familia, huku akitwikwa jukumu la kutimiza mahitaji muhimu ya kifamilia kikamilifu.
Having our fathers here gives the children an opportunity to see their fathers in a different light and connect with them at a different level.
Kando na siku ya kina baba duniani, mtaa wa Karen kizaazaa kilishuhudiwa katika eneo la Muhugu, Karen, kaunti ya Nairobi, baada ya kundi la vijana kuwafurusha watu fulani wanaodaiwa kutoa ulinzi kwenye kipande cha ardhi cha ekari 10 mtaani humo kinachodaiwa kunyakuliwa na mjenzi wa kibinafsi. Inadaiwa watu hao walifika eneo hilo na kuifurusha familia pamoja na kuharibu mali ya Stanley Ageo ambaye amekuwa akiishi kwenye shamba hilo kwa zaidi ya miongo miwili. Sasa familia hiyo inaitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha inapata fidia ya uharibifu wa mali.
Mimi nataka shamba yangu kama miaka 25 shamba nimefence huko kote. Hiyo yote nimefence. Hiyo fence iko fenziwa na siku moja.
Geoffrey Nyongesa, NTV.